Simba ana kibarua mbele ya Ruvu Shooting ambao tumeona Ruvu Shooting wakitoka kucheza mbele ya Azam FC, lakini pia Young Africans ataenda kupetuana na Dodoma Jiji ambayo haiko vizuri sana japo imepata matokeo katika mchezo wa mwisho dhidi ya KMC.
Ruvu Shooting naone huruma. Itabidi wafanye kazi ya ziada. Itabidi wafanye hiki ninachokisema. Usichukulie poa eti Simba sijui nini, asikudanganye mtu.
Ruvu Shooting hao.
Ruvu Shooting ya kocha Mkwasa wanakwenda kukabiliana na Simba, wasijidanganye. Maneno maneno sijui Simba, asikudanganye mtu. Simba mpaka dakika hii ndio inaongoza kwa magoli katika ligi. Wana magoli 20. Mbaya zaidi kwao kwenye Ruvu Shooting, siwatishi. Nikiwaambia hivi nawakumbusha wasiingie mtego wa kutaka kutafutana na Simba. Yatawakuta wale wakuta Mtibwa. Simba na uhakika Chama ameshamaliza adhabu. Huenda akawemo kikosini, inategemea na benchi la ufundi atakavyoamua. Sasa hiyo ni habari mbaya kwa benchi la ufundi la Ruvu. Kwa sababu gani? Chama huyu mimi namuita chujio siku hizi. Watu wanamuita wanavyomuita. Triple C, chujio, na nina sababu. Mipira migumu migumu ikichezwa ikifika kwake ni kama vile chujio linasafisha uchafu afu linatoa mpira safi ambao mwisho wa siku unaleta madhara kwa wapinzani, na nina ushahidi. Simba mpaka dakika hizi wana magoli 20. Katika magoli 20 maana tunazungumzia mechi 11. Chama kutokana na adhabu hajacheza mechi ngapi? 3. Lakini katika goli 20 hizi magoli 11 mipira imehusika na chujio hili la Chama kuisafisha safisha pale, kuitengeneza vizuri ili katumiwe. Hapo namaanisha kuna assist, kuna alofunga mwenyewe kama ile ya penalti, lakini pia kuna kitu anaita pre-assist. Yaani unatoa mpira katika mazingira ambayo huyo unempa anampa mtu atoe assist afunge. Na kukumbusha mechi na Mtibwa katika magoli 5 yale, Chama katika role yake hii ya kusafisha mpira, kuondoa takataka ubaki msafi ili utumiwe, alisababisha magoli 3. Mojawapo alikuwa mpira yeye akampa Okra, Okra akampa Mzamiru akafunga goli zuri sana. Mtu anaweza kwa sababu kwa kawaida sisi tunaangalia alofunga na assist, hatukumbuki umeanzia wapi. Umepita kwa chujio linaitwa Chama. Goli hata lile alofunga mwishoni alifunga kwa kichwa Sako. Mpira kutoka kwa Chama. Kwa kuangalia tu vizuri hivi akampa Peter Banda. Kwa nafasi aliyokuwa Peter Banda mara moja akaugusa kwa Gadiel Michael. Gadiel Michael apiga cross bao. Chujio Chama alikuwa limefanya kazi yake. Kumbuka mechi ya Simba Yanga dabi. No look pass. Mifano iko mingi, mingi. Hasa ndo maana imezaa magoli 11 katika 20. Chama. Sasa kama anarudi na Ruvu Shooting hapa tunapozungumza ndio timu ambayo ya pili kwenye kufunga magoli machache. Yaani katika ligi sasa hivi zile timu 16 zile, kuna timu zinazoongoza kwa kuwa na strikers hawafungi magoli ya kutosha. Timu hizo ni kuna Ihefu, kuna Dodoma Jiji wamefunga magoli 7-7. Alafu kuna zinazofuatia zimefunga magoli 9. Si ndio? Hizi ni pamoja na Ruvu Shooting. Wako Ruvu Shooting, wako Polisi, nadhani wako na Coastal Union, wana magoli 9. Sasa wanaenda kukutana na Simba ambayo ndio inaongoza kwa kuwa na ukuta mgumu kwa makaratasi kwenye hesabu za takwimu. Simba ameruhusu goli 5 tu. Lakini Simba ndio inaongoza kwa magoli mengi, ina goli 20, wale wameruhusu goli 13. Katika mechi 4 zilizopita, amini mechi 5, Ruvu Shooting wamepata sare moja tu. Nyingine zote wamekalishwa, wamefungwa. Umeshaona? Sasa wana mlima wanapokutana na Simba. Solution, wasiingie katika majaribu ya kutaka kushindana na Simba. Si kwa Mkapa itachezwa? La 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 la. Hapo ndio makini.
Ile kwa Mkapa
Si watishi, lakini ushauri wangu watafute mifumo ipo ya kucheza na mtu ambaye kwenye kipindi hicho yuko vizuri. Nimekutajia hapa mfano, maana huwezi kuwapangia kikosi. Mfano Piri yupo sasa hivi ana goli 6, si ndio? Lakini Piri huyu mpaka dakika hii magoli anayofunga bado hajafikia kile kiwango alichofunga Zanaco. Nimekwambia Zanaco kafunga goli 14 wakati timu msimu imemaliza na magoli 31, maana yake contribution yake ya magoli ni 45%. Huyo nani? Piri. Nimekutajia Augustine Okra, sio center forward, lakini kafunga goli 14 akitokea upande wa kulia kama inverted winger, yani anatoka kulia akiwa Bechem, mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto, kafunga goli 14 katika goli 37. Hiyo ni performance ya 38% kwenye mchango wa magoli. Kwenye kombe lao la shirikisho la kule Ghana, timu yake ilimaliza ina magoli 5, ilifika finali. Yeye ikafunga 3 ambayo ni 60% ya magoli yao. Anaweza akafanya lolote kutokea popote, japokuwa mguu wake wa kushoto, kutoka kulia anatisha, akiwa katikati anatisha, akitokea upande mwingine pia wa kushoto anatisha kuwalisha wenzake. Hapo zungumzia Sako.
Sasa wengine sasa huyu maji kupwa maji kujaa, inakuwaje kama kesho ndio ikiwa ndo vizuri? Maana anafaa lolote wakati wote, ndo aloyo kwa Simba mechi dhidi ya Ihefu, ni mchezaji wa quality ya juu, anafaa lolote, huwezi kumtabiri. Nimekutajia wangapi hapo? Peter Banda anaumwa, lakini Kiombo very powerful, akipata nafasi anatumia. Kibudi mpaka sasa hivi mambo yake hajamwendea vizuri, lakini saa yoyote anafanya chochote. Mzamiru siku hizi kawa mtamu, sio tu kiungo punda, anacheza mpira na unyumbulisha. Goli zuri sana kafunga dhidi ya Mtibwa Sugar katika lile la kwanza, likionyesha quality yake nyingine. Sasa katika mazingira kama haya, hapo sijakutajia nyuma kwa kuna Shabalala huyo anacheza utafikirie winga, Kapombe huyo mama mama balaa. Sasa watu kama hao unapokutana nao usianze kujipamua, wao kwa 11, sisi tuko 11. Wao na miguu miwili, sisi tuna miguu miwili. Yasija yakawakuta ya kina Mtibwa, yakawakuta ya Singida walipocheza na Yanga. They have to be very careful, wawaheshimu. Mifumo ipo ya kucheza na mtu alokuzidi katika maeneo mengi. Mkwasa ni kocha wa uhakika, professional. Katika makocha ambao wazawa tulionao bora kabisa, mwenye mafunzo yaliyoiva ni pamoja na Mkwasa. Anajua bro jinsi ya kufanya ili alete mechi tamu. Akijichanganya kujifanya tafutane na Simba, mimi sio mtabiri kama marehemu Sheikh Yahya, lakini na hiyo na hatari. Awaheshimu Simba, ndo ambavyo anaweza aka surprise kwa kupata kwa mfano counter na watu wazuri. Abdulkasim yuko vizuri, Mtabigwa Rashidi Juma yuko vizuri, na atataka kuonyesha maufundi yake dhidi ya mwajiri wake wa zamani, kuonyesha kwamba jamani, mimi mliniachaga lakini ninatisha. Umeshaona? Lakini pia kina Bilal wakipata nafasi, kina Samson Joseph, kina Msala, kina Chanongo alishapita Simba, wanao wachezaji wakiweza kutekeleza hayo ushauri ninaosema, ambao sijui, lakini nasema mimi kama mtoa maoni, mimi sio technical, mtu wa technical bench la Ruvu, ni ushauri wangu tu kwamba waheshimu Simba, wasijichanganye. Simba sio kama watu wanavyozungumza sijui haija drop. Simba bado iko vizuri. Hao waliopata pata sare kama nikwambia Singida ni baadhi ya wachezaji siku ile wa kuamka vizuri, lakini nao Singida ile moja moja haikudeserve kwa jinsi nilivyoona mechi ya Simba na Singida pale uwanja wa Liti.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, tugusie pia mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji, mchezo ambao utacheza katika siku ya tarehe 22. Ni mchezo pia wa namna gani? Melis Medo pamoja na Profesa Mohamed Nabi.
Hii mechi itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa sababu hiki ambacho nimetoka kukisema kuhusu Ruvu
Kinageuka upande wa pili.
kinageuka kwa Meles Medo na timu yake ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji hawako vizuri. Dodoma Jiji kwa mwenendo walio nao wanaweza wakateremka daraja, kwa mfano wakiendelea kwa nafasi ile kule walikokuwa. Lakini Meles Medo tangu atue, simuona mechi iliyopita kashinda, anacheza objective football. Yaani mpira wenye malengo wa kuhakikisha wewe unapata ushindi. Umeshindaje? Hiyo issue nyingine. Hapa maana yake ndio kile nilichotoka kusema ni kwamba ana uwezo wa kumheshimu mpinzani. Lakini ni kwamba ukiweka mizania kwenye makaratasi, Yanga they are on top kwa kiwango alichoonyesha, lakini Dodoma Jiji kuwepo kwa Medo anajua kufanya hiki ninachokisema. Sasa inategemea wachezaji wake watamkaje kutimiza huo wajibu, kwa sababu nao athari mojawapo iliyopo ni pamoja na mabadiliko katika kikosi chao. Kwa mfano, msimu uliopita walikuwa na wachezaji kama Anwari Jabir, hayupo. Walikuwa na Mcha Hamisi, hayupo. Walikuwa na Joji Wawa, hayupo. Na maeneo mengine mengine mpaka kipa Masalanga, sio Hussein. Sasa wachezaji wapya na mabadiliko ya benchi la ufundi, maana kuna changamoto katika kuivana ili kupata matokeo. Katika hali kama hii, kocha hataki kuleta mbwembwe na technical bench. Ipo mifumo rahisi kwa timu ambayo bado haijazoeana kuicheza ili kutimiza malengo ya mechi. Maana yake ni nini? Michezo simple kama 4-4-2 wanaweza wakaitumia 4-4-2 flat, au wakafanya ubishi ule ninakwambia 4-5-1 kama wanao uwezo wa kupaki basi dakika 90, waachie Yanga baki na mpira, waangalie video za mechi ya hapa ya watu wa Yanga wasamee tu kwa sababu na wapadesa hao. Afrikeni walifanyaje? Kama wanaweza wafanye na wao. Achie Yanga watambe na mpira wao, usishindane nao. Wao wanagongeana, lakini kwenye eneo lako kuhakikisha ukuta huo ukuta sawa kitoto. Maana yake hata ikitokea umefungwa, ufungwe goli za aibu. Itakuwa 1-0 au mnaweza mkapiga counter vizuri tu. Wapo kina nani Collins Opare wanaweza kufanya kitu alafu akarudi zao nyuma wakaambulia nani, kwa sababu timu za kaliba ya Yanga, Simba asikudanganye mtu. Ni kama vile ukiwekea basi, ni kama vile nyoka umweke mafuta taa. Wanatia huruma, ndio wanabaki na mpira, lakini sasa ile kuvuka ukuta, lakini ukuta nao unahitaji nidhamu na mazoezi ya kutosha. Wakiweza kufanya haya, Watapunguza, watacontrol, tunasema damage control itafanyika vizuri, watapunguza madhara. Wasijichanganye kujifanya washindani na Yanga. Yanga iko kwenye kiwango kizuri, wasijifanye na wao kama unavyosema wacheze open play. Wadhibiti mianya, wazibe mianya, wasusie mpira. Wao wagonge visigino, wao wazuie maeneo ili kuzuia madhara. Vinginevyo sioni kama kutakuwa na maajabu kama ukitaka wacheze open play. Nazidi kuwaonya Dodoma Jiji kwa sababu Yanga kitu ambacho kingine kitaongezea mzuka, hamu, shauku ya kuendelea kufanya vizuri ni kwamba si wanataniaga kwamba sijui kila nyama ya watu tataka ule zaidi. Ni msemo tu, sio kwamba watu wanaliwa kweli. Yanga washazoea kaka rekodi ya kaka kutofungwa. Swala kwamba kuna nyingine inakuwaje wafungwe, hiyo mimi siingilii, lakini nazungumzia records. Yanga mpaka dakika hii washacheza mechi 47 hawajafungwa, si ndio? Sasa labda kwa kukumbushia, katika mechi hizi 47 Yanga wameshinda 35, sare 12. Maana yake hapo na magoli pia wamefunga 75, wameruhusu magoli 18. Umeshaona? Lakini ina maana hapo kama ni pointi wana pointi 117 katika pointi 141. Ambao ukiweka katika performance sasa unachukua 117 over hesabu, mimi nakutaniaga wewe hesabu vipi? Unaweka 117 chini, utafanya kwenye calculator yako. Mtu yote anayenisikiliza aweke 117 chini ya 141, zidisha mara 100, utapata hapo 82.9787234042, ambao around 83% ni kiwango cha juu cha performance. Walipataje hizi nilizozisema? Ni kwamba msimu uliopita, amini msimu wa 2021-22, tarehe 25 mwezi wa 4 walifungwa mechi ya mwisho dhidi ya Azam. Goli alifunga Prince Dube. Baada ya pale Yanga walicheza mechi 7 kumaliza msimu. Katika hizo mechi 7 walishinda 5, sare 2. Wakafunga magoli 11, wakaruhusu 4. Utakumbuka? Ukaja msimu unaofuatia ambao ni msimu uliopita. Tunazungumzia 21-22. Yanga katika mechi 30 walishinda 22, sare 8. Wakafunga magoli 49, wakaruhusu magoli 8. Utakumbuka na yale ya 11, wamefunga 11, wameruhusu 4. Msimu huu hapa tunapozungumza tayari Yanga washacheza mechi 9 10. 10. Katika 10 hizi wana magoli jana baada ya kufunga magoli 4, wana magoli 18, wameruhusu goli 6 kwenye ligi msimu huu. Sasa angalia hapo. Goli 18 jumlisha goli 49 jumlisha goli 11 utapata goli 75. Sawa? Alafu chukua goli 4 zile mechi 7 za kumalizia msimu, jumlisha goli 8 zinakuwa 12, jumlisha goli 6 zinakuwa goli 18. Ndio maana nakwambia wana goli 75, wameruhusu goli 18. Kama ni point nimekwambia chukua zile za pointi zilizotokana na mechi 7 ambazo walishinda 5, 5 mara 3 15, sare 2 17. Alafu msimu uliopita walishinda 22 jumlisha 8 sare point 74 jumlisha na zile. Alafu msimu huu wameshinda 8 sare 2. Si ndio? Ndio maana hapo utapata pointi kama 117 ukizikokotoa katika mechi hizo 47.
Balaa.
Ndio maana inakuja performance ya 83%. Nilokuambia ukichukua pointi 117 chini ya 141 unazidisha mara 100 utapata performance ya 82.9787234042, around 83% performance. Sasa haya washanogewa, na ndio maana zikifika dakika, ina maana mechi ijayo hiyo wakifika dakika 48 chini ya kazi inayofanywa na Ally Kamwe watainuka wapige makofi. Sasa hawatataka wapige makofi katika mechi ambayo waje kukalishwa na Dodoma. Haya ni mazingira yanamfanya Medo na kikosi chake wawe makini zaidi. Nasisitiza waiheshimu Yanga ili wao wasiingie katika orodha ya timu zinazoadhibiwa na Yanga hii iliyo moto. Huu ni ushauri wangu mimi.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, nadhani watakuwa wamekuelewa watazamaji wa Mpenja TV.
Itakuwa vyema.
Sawa bana, mtazamaji wa Mpenja TV, natumaini utakuwa umeenjoy football kwa namna ambavyo Ramadhani Mbwaduke alikuwa akitupitisha katika kila kona, zile rekodi za Clatous Chota Chama, lakini pia Young Africans na unbeaten. Amechambua pia michezo ambayo tunaitarajia kuitazama hivi karibuni, Simba dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia Young Africans mbele ya Dodoma Jiji. Mimi naitwa Latifa Anafi, nilikuwa na Wilvin Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders.
Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!